Ndugu washiriki wa semina, nimejulisha kuwa kati ya wageni watakaoshiriki katika semina hii ni ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Kenya, wakiongozwa na kaimu msajili wa bodi ya usajili wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi kutoka Kenya. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana Tanzania, hususan hapa Dar es Salaam. Karibuni sana. Nawaombeni muendelee kushirikiana na AQRB kwa manufaa ya taaluma yenu na sekta ya ujenzi kwa ujumla. Hii mada ni muhimu sana. Matetemeko ya ardhi yatakuja. Ukiwa Japan, hasa Tokyo, kila baada ya masiku kuna matetemeko ya ardhi. Unaweza tu kusikia leo imetokea, ukaona kwenye TV, baadhi ya wakati usijue. Lakini kitu muhimu kama sisi wahandisi ni kujenga majengo ambayo yatahimili changamoto za matetemeko ya ardhi. Kuna baadhi ya maeneo ya nchi yetu yamekaa kwenye maeneo ya matetemeko ya ardhi. Lakini kinachotakiwa, tukijenga miundombinu, tukijenga nyumba kwenye maeneo hayo, tujue kuna fact ya matetemeko ya ardhi. Huwezi kujenga jengo hilo kwa mfano Bukoba ukajenga sawa na Dar es Salaam. Ndugu washiriki wa semina, nimefurahishwa sana na kusikia kuwa mliandaa mhadhara juu ya maadili na weledi katika sekta ya miradi ya ujenzi. Hili ni jambo jema, hasa kwa kutambua azma ya serikali ya awamu ya tano ya kupiga vita vitendo vya rushwa. Huko nyuma, nyote ni mashahidi, sekta ya ujenzi ilikuwa inaoneshewa vidole kwamba kazi watu wanazifanya kwa rushwa. Mimi ninaamini sekta ya ujenzi inaweza kufanya kazi bila kuwa na rushwa yoyote. Mimi ninaamini hata nchi yetu tunaweza kuendesha na tukafanya kazi bila ya kuwa na rushwa. Wewe unapeleka, unaomba tenda, kama uko msafi, umetengeneza dokumenti zako mzuri na bei yako iko chini, ninaamini utapata kazi bila kuhonga. Kwa vile nimefurahi sana kwamba sasa mnaizungumza hili jambo la rushwa openly. Na mtu yote anayekutoa rushwa huyo, akianza mtu kuhongwa au kuhonga, hata kazi wenyewe hataifanya vizuri. Mimi naamini ndani ya moyo wangu kwamba Tanzania bila rushwa inawezekana. Ninaamini ndani ya moyo wangu sekta ya ujenzi bila rushwa inawezekana. Muhimu ni kuendelea kupeana taaluma na kuelimishana. Yote yanawezekana. Na leo hii mtalolifanya hapo kwenye mada hii ni jambo kubwa. Naamini tukifanya hivi tutaweza kufanya kazi zetu vizuri. Kwa mantiki hiyo, si sote tuhakikishe kuwa wale wote watakaojihusisha na rushwa wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na kufutiwa usajili katika bodi. Yaani mtu akifanya upuuzi, akifanya ujinga hasa wa rushwa, nyinyi muondoeni tu, wala msipoteze wakati, kwa sababu hato atendea haki wa Tanzania. Kwa hivyo naomba sana, mtu akitoa rushwa, kama kuna evidence, nyinyi ondoeni tu kwenye usajili. Mkimpiga kutokusajili, kama hatoweza kufanya kazi miaka 4 5, mara nyingine hatotoa tena rushwa baada ya kumaliza adhabu yetu. Lakini kama mtawaachia, mnawalea walea tu, rushwa haitaondoka.